Kuangazia mchipuko wa talanta hizi mashinani. Ahmed Bahajj, leo uko wapi? Kuna nini? Na pia mambo yakoje katika soka? Manake mimi husema daima daima kwamba usipotilia talanta, usipotilia maanani talanta chipuka, itakuwa sawia ile ya mgomba kushindwa na mkungue. Ahmed Bahajj, mambo yako.
Na mwenzangu Hassan Juma kutoka hapa uwanja wa Alaskan Malindi. Leo kwa hakika ilikuwa ni siku kubwa, hafla ya ndovu kumla mwanaye kwa soka la mashinani kwa eneo la kaunti ya Kilifi. Naam, na lile tuleta hapa ni ligi ya kipekee ya kusaka talanta mashinani ya George Kithi. Hapa wanamuita mtetezi, na fainali zilikuwa zimeingia timu mbili. Ilikuwa fainali ya mechi ya kimataifa ya kirafiki Changamo Ladies dhidi ya Kilifi Ladies. Kilifi Ladies ikaibuka mshindi.
Naitwa Naomi Zawadi Kenga, kwa jina la utani wananiita Neymar.
Wewe captain, utaelezea kama wewe.
Mimi ndo captain katika timu hii ya Kilifi Ladies.
Niambie, mnaingia katika ligi ya regional, mmejipanga vipi? Unaona mkiangalia mazoezi yenu?
Katika upande wa mazoezi tumejipanga vizuri sana, maana kila siku tuko mazoezi, tumejipanga vizuri na tunatarajia katika hii timu ya regional tutakuwa tuko vizuri sana, tutaanza vizuri na inshallah Mwenyezi Mungu atuajalie, tutakuwa tukipiga mabao tu kwa wingi.
Leo mmekuja kucheza hii George Kithi Cup. Hebu tuelezee support yake kwa katika timu yenu.
Katika support yetu tumeona akisupport vizuri sana katika wasichana, ameweka sana wasichana kipaumbele katika talanta zetu, tumeona akisupport sana.
Mnaweza sema sasa hivi hali ya soka la kina dada Kilifi iko vipi? Inakuwa kila siku?
Katika upande wa soka kina dada tunaona sasa hivi ikipanda juu, maana tunaona zinapewa kipaumbele sasa hivi. Na hiyo kwa hiyo tunapongeza hiyo morali.
Okay.
Asubuhi nikiamka nafanya kazi za nyumbani. Nikishamaliza hiyo mida ya saa 9 najitayarisha kwenda mazoezi. Na mzazi wangu hawezi nikataza kwa sababu najitahidi kufanya kazi za nyumbani.
Na upande wa zoezi mara zingine natoka kuchelewa, mara zingine nafika mapema.
Je, wazazi wako huwa wanakubali vipi? Unajipanga vipi kuwaridhisha kwamba kama mambo ya nyumbani pia unafanya na football unafanya? Sasa hebu tuelezee ile time unavyoipanga.
Kama nimetoka shule kitu saa 11 ama saa 10, naingia uwanjani nacheza, ikifika kama elekea saa 12 naenda zangu nyumbani. Nikifika hapo mamangu kuna biashara yake, nachukua biashara yake naenda nao dukani kuuza samaki.
Biashara gani? Hebu tuelezee sasa, ukifika hapo unachukua samaki
Nachukua samaki naenda nao dukani, naenda uza mpaka kitu kama saa 3. Ikifika saa 3 sharp nafunga, naenda zangu nyumbani.
Okay.
Naenda shika kitabu then na revise.
Pia wako viongozi washikadau wamejitokeza kuhakikisha wanatoa sapoti ya kutosha kwa timu za kinadada na hata wavulana kutoka katika eneo hili la Kilifi. Naye matron wa timu hii ya Kilifi Ladies amesimama nayo kwa dhiki na kwa mafanikio kuhakikisha timu hii inakuwa na kusonga katika siku za usoni. Naam, tueleze majina yako.
Kwa majina naitwa Bendera Wilson Chalo kutoka Kilifi County. Mimi ndo patron wa timu ya Kilifi Ladies. Ni kwa kupitia maisha yangu nikiwa msichana mpaka nifikie hapa, nilipata pia watu ambao walinisaidia na nikafikia hapa, na maisha ya msichana huwa ni magumu sana. Kwa hivyo niliamua mwenyewe kusaidia si wasichana peke yake na hata vijana ili kurealize dream zao, na nitahakikisha wasichana wetu wa Kilifi, si Kilifi Ladies peke yao, hata wengine zaidi, ili maisha yao yabadilike, wasiingie katika hali ya drugs, mimba za mapema. Manake ukimhusisha msichana na hali ya mchezo na pia talenti zao kuziinua, ni maisha yao yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo niliamua kuwa karibu sana na wasichana na vijana ili kuhakikisha maisha yao yamebadilika na kuwatoa katika mambo ambayo yataharibu Haribu maisha yao na pia dream zao ambazo wako nazo ili ziweze kufanya nini, wasiweze kuzitimiza.
Sasa nataka tuzungumze naye mgeni mkuu wa hafla hii ambaye tujue azma yake siku zijazo katika kukuza michezo hasa kwa soka la kinadada. Naam, Bwana George, imekuwa ni siku muhimu, siku ya kipekee. Tumeona wachezaji wamefurahika kwa zawadi walizopata.
Asante.
Je, wewe mwenyewe ni yamefikia matarajio yako mashindano haya?
Naam, nadhani tumefika na kutimiza azma ambayo tulikuwa nayo. Kwanza kabisa ni kuwaleta wasichana wetu katika meza moja, ili mradi kwamba tuweze kuwapa kazi ya kufanya wakati ambao wanajaribu kukuza talanta zao. Ni wasichana ambao ukweli wangekuwa ama wanafaa kuwa katika ngazi ya kitaifa ama ya kimataifa. Wapo wachezaji nimeona wakicheza wa kisichana, lakini hawa niliowaona leo ni kwamba wanajituma zaidi na wana talanta ambazo hazijakuwa discovered, yani hazijagunduliwa na kuzinduliwa. Kwa hivyo azma hii tumeanza leo, ni safari ambayo tunategemea kuifanya kila mwezi ili kuleta wasichana zaidi na kuleta ushindani zaidi na kuwakuza zaidi, ili mradi pa kwamba lengo letu ni ikifika mwisho wa mwaka huu tuwe tumewakweza madaraja hususan katika ngazi ya ligi ya kitaifa, na pia tuweze kupata wasichana ambao watachaguliwa ama watachagulika kucheza katika ngazi ya kimataifa, na pale pale tuombe Mungu kama itawezekana waweze kufika katika ngazi ya kimataifa, vilabu vya nje pia.
Naam, hapo kwa vilabu vya nje na ngazi ya kimataifa, Kilifi ametoka Mwanalima Adams na Edi Akide, Ese Akide.
Naam.
Je, mna mpango wa kukaribisha maskauti kutoka sehemu tofauti, ndio wakati ligi zinaendelea pia wanakuja kunasa vile vipaji, ndio tupate nafasi ya wachezaji kwenda katika mashindano ya kimataifa?
Nikisema kwamba ni jambo ambalo tulifanya kila mwezi ni kwa sababu mwezi wa 8 tuna kusudi la kama usafiri utakuwa umefunguliwa vizuri, tumekubaliana na maskauti wa nje wa kuweza kuwaleta hapa kuja kuwatazama wasichana wetu, dada zetu wakicheza, na wamekubali kuja. Kwa hivyo ikifika wakati wa kutoka Itali na wa kutoka Uingereza, wakijafika wakiona wachezaji wao kama watakubali, basi nadhani mikakati ya kuweka katika kandarasi pia itakuwa imeanza. Kwa hivyo ni kuambia tu kwamba ifikapo mwezi wa 8 kama kutakuwa umefunguka, ndio maskauti watakuwa wamefika hapa na kuweza kuona talanta zao vile zipo na kama watazikubali.
Kilifi, tatizo kubwa la kina dada ni mimba za mapema na ndoa za mapema. Je, una mpango gani wa kuunganisha haya mambo mawili katika kuwaepusha kutokana na masaibu hayo?
Kwanza kabisa, mimba za mapema zipo kwa sababu ya hali ya mazingira wanayoishi. Kama tutaweza kuwatafutia michezo kama hii, na huu si mchezo peke yake. Jana nilituma timu moja ya wasichana tena kule Mombasa, mchezo wa handball, na kuna michezo mingi ambayo tunaendelea kuibunisha. Kumbuka kwamba hapa tuna kanda ya bahari ama beach. Kuna beach sports ambao wasichana wengi wanaweza kufanya. Kuna volleyball na michezo tajika mingi ambao mimi mwenyewe pia ninao mchezo ambao ninaucheza. Ningetaka michezo iwe ari moja kati ya vitu ambavyo tunavitumia kuwafanya wasichana wetu na wavulana wetu kujipa shughuli, ili mradi kwamba yale mabovu mabaya ambayo yanaonekana ndo ambayo wanayaelekea tuweze kuwatoa huko, hususan katika mimba za mapema, kurandaranda mitaani, hasa hususan usiku, na pia kutowajibika katika masomo yao, kwa sababu
Mwisho, rasilimali za michezo, hasa tukizingatia uwanja umekuwa na tatizo kubwa. Je, mna mpango wa kushirikiana na viongozi wengine kuhakikisha tunapata kiwanja cha kizuri cha kimataifa?
katika kila mwaka bajeti ya sports ipo katika ngazi ya county, lakini ni kwamba kumekuwa na utepetevu wa utumizi wa fedha hizo ama bajeti hizo kumlenga kijana mwenyewe na vitu vitakavyomnufaisha. Lakini mimi mwenyewe katika azimio langu ni kwamba nitaweza kuweka stadium kama hizi ndani ya miaka miwili ijayo, nitakuwa na 5 mimi mwenyewe, ikiwa ndio azma yangu. Lakini pia nitashirikiana iwapo nitapata uongozi kuhakikisha kwamba fedha zile zinatumika kujenga stadium za kawaida. Kaunti nyingine tukizitembelea zina stadium zao za kisasa, na hapa tukiwa kwamba ni kaunti ambayo inatajika sana katika michezo, hususan katika mchezo wa kandanda kama huu, ni aibu kwamba hakuja kuwa na azimio la kuweka rasilimali na pesa hapo, ili mradi kwamba kuweza kupanua sera ya michezo na kuhakikisha kwamba kuna matokeo mazuri. Kwa hivyo viwanja ni shida, lakini nataka kusema kwamba ni jambo ambalo tutalitatua siku za usoni.
Mwisho, unawaahidi nini wasichana hawa wana michezo pamoja na mashabiki na hata jamii ya Kilifi kuhusiana na michezo?
Nataka kuambia hivi, Kwamba ndo mwanzo wa ngoma, kwamba mimi nimejitolea kuwasimamia, na mwisho ni kwamba nataka wafike pale ambapo Mungu amewajalia ngazi za kimataifa, na kila uchao wawe na wanaweza kupata mapato kutoka kwa michezo.
Na mwenzangu Hassan kutoka hapa Alaskan Malindi ndio pale wanaposema mgeni njoo mwenyeji apone. Sina la ziada nikiripotia Zilizala Viwanjani kama kawaida tuna
Asante sana Ahmed Bahajj kwa kupiga.